Baba akanitamkia neno, akaniambia ninakutamkia neno, utakapoenda kupima utajikuta uko safi safi safi. Niliamini, yani niliamini na nikawa na imani.
Hivi umepima lini?
Nimepima Jumatatu.
Jumatatu ni ya wiki ile ile.
Ndiyo.
Ulipotoka Jumapili hapa ndio ukaenda kupima.
Ndiyo, Jumatatu nililala nikaamka Jumatatu nikaenda kupima.
Ehe, wakasemaje?
Nilipoenda kupima, dokta alionipokea awamu ya kwanza nimeenda kupima akaniambia dada pole, ndo dokta nilomkuta.
Unasikia hiyo kitu? Ehe, endelea.
Nilipofika akaniambia dada umerudi? Nikamwambia jamani nimerudi, pole, asante. Nini tena? Nikamwambia mimi nimekuja nipime tena. Akaniambia upime nini? Nikamwambia mimi nataka nipime. Akasema sawa, ngoja nikuandikie uende ukapime tena nini ultrasound. Nikasema sawa, akaniandikia nikaenda. Aliyenipima ultrasound ndo niliyemkuta.
Kwa hiyo wa kwanza uliyemkuta ni yule yule na ultrasound inaitwaje tusije tukachekesha watu. Sasa nyota sound, endelea.
Ndo nikamkuta yule yule tena.
Ehe.
Na yeye pia akaniambia dada umerudi? Nimerudi. Kufanya nini? Wewe nipime, kwani hela zinatoa mimi?
Ehe.
Akasema haina shida. Akanipima. Aliponipima kwanza nikasikia anashtuka. He? Nikamwambia kwani nimefanyeje? Ndo vimezidi hadi viko mlangoni au aje? Akaniambia dada, ninashangaa. Unachoshangaa ni nini? Akasema yani tumbo lako liko safi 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 safi.
Pigia Yesu makofi tena. Wangapi mnakumbuka hapa nikamwambia kapime kesho, alafu utaambiwa hakuna kitu. Nikamwambia madaktari wamefanya nini? Wamwambia kuzaa yani haitawezekana.
Na wakati awamu ya kwanza nilipoenda alionipima ultrasound huyo huyo akaniambia dada, wewe hata haina haja hata kwenda hospitali, wewe tu nenda nyumbani. Lakini huyo huyo ndo akaja kushangaa akasema dada, mimi sijui ulitumia dawa gani. Nikamwambia mimi sijatumia dawa yoyote. Kwani ni nini hiki? Kwa sababu infection zilikuwa nyingi nyingi mno. Kwa nini hivi? Nikamwambia mimi sijui, ni Mungu tu.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Aha.
Nikachukua vipimo vya pale nikapeleka kwa yule dokta. Nikafika, umerudi? Nimerudi. Vipimo vipo wapi? Vipimo hivi hapa. Nikampa vipimo. Hatua ya kwanza akasema hewe dada mchawi. Nikasema mimi sio mchawi kaka, samahani. Akasema hiki nini? Nikasema kwani nini? Yaani ninaona tumbo lako liko safi safi safi, halina kitu chochote. Kwa kweli, yani
Anatenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anatenda maajabu nami siwezi kueleza. Anatenda maajabu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ehe, unamaliziaje mwanangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo nikamwambia sawa, nikamwambia mimi nilichokuwa nimekuja ukiangalia hapa hospitali ni hiki hiki, maada tumbo langu liko safi, kwa heri.
Bwana Yesu asifiwe. Haya swali, mimi nikuulize swali. Kwa ambao hamjui, mimi najua. Huyu mwanangu tayari watu wamebuku. Unasikia? Wameshambuku huyu. Unaelewa mtu mzima. Amebukiwa na aliyembuku mimi nimemuona kwa macho hivi. Amekuja kwangu. Sikia? Alipopima kutaka uongo, akaenda kumwambia na huyo ambaye amembuku kwamba vipi mimi nimepima naambiwa kuzaa ni mara ya pili ulimwambia tena kwamba nimepima.
Mara ya pili nikarudi nyumbani na vipimo, nikamwambia vipimo hivi hapa, mimi niko safi, niko salama. Kwa kweli alifurahi, alishangilia.
Piga Yesu makofi.
Akisema kweli Mungu anaweza.
Amen. God bless you mwanangu. Njoo hapa nikutamkie.
Baba, bado kimoja.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha nyuma baba alisimama hapa akaniita, akanitamkia neno. Akaniambia mwanangu, ninakuona umefungua duka kubwa, yani duka kubwa sana, unauza vitu vya rejareja na jumla jumla. Sasa nikawaza huyu baba naye ananitamkia hivyo, yani hata mia ndani sina, kwanza sina mtaji, sina kazi. Ila akanitamkia hivyo, nikalipokea nikasema amina na iwe hivyo. Namshukuru Mungu. Ndani ya wiki inayoanza Jumatatu nitafungua duka langu kubwa, nitakuwa dukani kwangu. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.